Katika kuangalia tumeona mpira wa miguu ni mchezo pendwa, mchezo ambao unapendwa na unaweza kukusanya vijana wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tuliona tuadhimishe, tufanye hii Odo Ummy Cup kwa ajili ya kupata burudani, lakini pia kukusanya watu pamoja na kuweza kuwapa elimu kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya. Kama alivyosema kamishna kwamba tumeshirikiana na Mheshimiwa Ummy kama waziri wa afya kwa kiasi kikubwa, ndio maana hata haya mashindano tu yamepewa jina la Odo Ummy kwa ajili yake, kwamba kama waziri wa afya tumeona kwamba kuna umuhimu kwa kutoa hayo mashindano, kutoa hili jina la Odo Ummy Cup. Lakini pia tunashirikiana na mamlaka ambao wao ndio wenye dhamana kwenye swala hili la dawa za kulevya na ndio watu ambao watatoa elimu kuhusiana na swala hili la dawa za kulevya. Kwa hiyo tunaweza tu tunachosema kwamba tuwakaribishe sana wakazi wa Tanga kuja pale Lamore kuanzia kesho tarehe 23. Pale utafanyika uzinduzi. Kutakuwa na mechi ya kwanza ambayo itafanyika saa 2 asubuhi. Lakini baada ya hiyo mechi Mheshimiwa Waziri atakuwa amefika, kwa hiyo utafanyika uzinduzi rasmi. Kwa hiyo mechi nyingine zitaendelea na itaenda kwa mpangilio wa mchuano. Ataelezea vizuri mama hapa. Tunachosema tu sisi ni kwamba tunawakaribisha sana watu wafike kwa wingi tarehe 23, tarehe 24 na tarehe 25 kwa ajili ya kuona hiyo michuano. Timu zitakazoshiriki atataja hapa mama kujua timu gani zitashiriki za hapa hapa Tanga. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Au Isaya, mwenyekiti wa hii taasisi ya Binti Filamu. Nadhani katibu ameshaongea na kamishna ameongea, lakini kikubwa ambacho tumeona tuje pia, kwa sababu mara nyingi watu wanabezi sana kwa wanaume, ndio maana umeona sisi pia tumeamua kuwapa nafasi wanawake waje kucheza. Kwa hiyo kikubwa zaidi, mimi naomba niwakaribishe sana hao watu wa Tanga, kwa sababu imekuja kwenu, mje mjifunze, mpate elimu. Watu ambao wana matatizo ya afya waje wacheki, naamini wakienda hospitali watakutana na gharama, lakini wakija hapo watacheki afya zao for free. Kwa hiyo mimi kikubwa zaidi nawakaribisha, karibuni sana, msikose kuanzia tarehe 23, 24 na 25 itafanyika hapo Lamoi, lakini tarehe 26 tutakuwa pale Tangamano, ndio siku ya hitimisho pale. Kwa hiyo karibuni sana.
Hawa Binti Filamu wakishirikiana na Odo Ummy Mwalimu kwa kutufikiria Tanga na kutuweza kutuweka katika mashindano ya mpira wa miguu. Nimefurahi kwa sababu timu ambazo zimeshiriki zimepata jezi na nimeambiwa pia watapewa mipira. Kwa hiyo ni shukrani. Na michezo hii kwa kuanzia wameshirikisha timu 8 ambazo zimegaiwa katika makundi mawili. Na kwa sababu muda ni mfupi, mashindano haya yatachezwa kwa mtindo wa mtoano ambao mashindano yataanza kesho asubuhi saa 2 na mchezo wa mwisho utakuwa saa 10. Kwa maana hiyo timu 8 zote kesho zitacheza, na timu ambazo zitakazoshinda zitacheza siku ya pili kwa mshindi wa kwanza kundi A na kushindana na mshindi wa pili kundi B, na mshindi wa pili kundi B kushindana na mshindi wa kwanza kundi A. Lakini mshindi ni wa kwanza mpaka wa nne. Kwa hiyo timu ambazo zitapita watatafuta mshindi wa kwanza na wa pili, na timu ambazo zitashindwa hatua ya pili watatafuta mshindi wa tatu na wa nne. Lakini kwa sababu kichwa cha habari ni Binti Filamu, pia kutakuwa na mechi mbili za wanawake ili yule binti aliyetajwa basi na mabinti waonekane. Kwa hiyo tarehe 25 pia kutakuwa na mchezo mmoja wa wanawake ambao utachezwa saa 4 asubuhi. Kwa hiyo pia niwakaribishe wakazi wote wa Tanga ili tuje tupate hii elimu na kuja kuangalia michezo inayoendelea katika uwanja wa Lamore. Karibuni.
Naitwa Betha Mwambela, natoka TBC.
Ndio.
Swali langu ni kwamba kwenye hiyo michezo watu watakaoshiriki ni wale waathirika waliowahi kutumia dawa za kulevya na sasa wamekuwa covered kwenye sober house, au ni hawa tu watu wa kawaida?
Ni watu wa kawaida, ni wachezaji, ni timu kama timu za kawaida.
Kwa nini kama kamati hamkulifikiria hilo? Kwa sababu mimi niko Tanga kwa muda mrefu, nafahamu wako watu ambao walikuwa wanatumia dawa lakini sasa hivi wako vizuri. Kwa nini kusingekuwa kuna hata mechi moja ya kirafiki na hao wengine?
Ni kweli Mara nyingi tumekuwa tukifanya hivyo, lakini kwa sababu ya mazingira yenyewe ya Tanga kwamba hakuna timu nyingi za, kwa sababu tulikuwa tunataka kufanya kama ligi hivi, kama timu ziwe nyingi zitoane na tuweze kufanya kama alivyosema katibu. Lakini sasa hapa Tanga ukiangalia hata vile vituo vya vile sober house sio nyingi sana kiasi kwamba zingeweza kuleta timu za kutosha kuweza kuingia kwenye mashindano. Tulifikiria hilo sana, lakini tuliona kwamba unaweza kukuta kuna timu mbili tu Tanga. Ingekuwa kama Dar es Salaam, Dar es Salaam angalau wana sober house nyingi na hizi mat clinics, hivi vituo vya matibabu kwa njia ya methadone ziko nyingi. Kwa hiyo hata kama ukiweka ligi unaweza ukapata hata hizo timu 8. Ni wazo zuri, lakini tulishindwa kwa sababu timu sio nyingi za watu wa namna hiyo. Alafu tuliogopa kuchanganya timu ya kawaida alafu waokotane okotane hawa wacheze mara moja, tuliona kwamba inaweza ikawa, lakini safari nyingine tutakapokuja tutaanza kufanya maandalizi ya namna hiyo kwamba tuwe na timu za watu walioacha kutumia dawa za kulevya waweze kutengeneza timu zao na tuweze kuwaona, kwa sababu ni kitu kizuri. Sababu ina maana ni mtu alikuwa anatumia akapotea, sasa amepona na yuko tayari, kwa hiyo anacheza, inaonyesha nani nzuri zaidi. Ni wazo zuri, lakini kutokana na uchache wa timu za watu wa namna hiyo tulishindwa kutengeneza huo mchanganyiko.
Jafari Nur Muhammad, mimi ni team manager wa timu ya Magomeni Star. Timu yetu inashiriki katika mashindano haya ya kuzuia madawa ya kulevya. Kwanza kabisa tunatoa shukrani za dhati kwa mashindano haya kuletwa katika mkoa wetu wa Tanga. Hii imependeza zaidi kwa sababu kama unavyosema takwimu zimeonyesha na sisi tuna waathirika wa madawa ya kulevya, lakini Mungu akisaidia nadhani watakwisha kabisa katika mkoa wetu wa Tanga, na nia na madhumuni kwa kuwa tayari wenzetu wametuonyesha ushirikiano mkubwa, na sisi kama vijana tutajitahidi kupiga kati kuwaambia wenzetu waachane na habari hizo, washiriki katika michezo, na nadhani hili linawezekana. Lakini pia tunawashukuru zaidi viongozi waliofanya mashindano haya, kwa sababu katika mashindano yote ambayo yamefanyika katika mkoa wa Tanga, haya ni mashindano ya kwanza ambayo tumekabidhiwa jezi pea mbili kabla ya mashindano. Kwa hiyo tunawashukuru, tunasema wametuonyesha moyo na sisi tutaonyesha moyo katika kupigania kuhakikisha kwamba madawa ya kulevya tuna cancel katika mkoa wetu wa Tanga. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Michael Peter Huni, ni mwakilishi na ni kocha wa Tanga Talent na ndo bingwa watetezi watarajiwa. Kwanza tushukuru kwa nafasi hii ambayo imetolewa mkoa wa Tanga, nadhani nyumbani nyumbani sasa. Hatuwezi kumwangusha dada yetu. Lakini pia tushukuru kwa nafasi hii vile vile katika kwenda kupigania matumizi ya madawa ya kulevya yaende akapigwa kwamba asiweze kuwepo katika mkoa wetu wa Tanga. Tunapiga marufuku kwa sababu nguvu kazi ya taifa sasa hivi ni vijana. Kwa hiyo hii ni changamoto mojawapo ambayo tunaamini kupitia foundation hii ya Binti Filamu, tunaamini kwamba tutakwenda kupigana nayo, tutakwenda kushindana nayo kwa njia yoyote ile yasiweze kuingia mkoa wa Tanga na hata kuingia Tanzania. Tunaamini kwamba mashindano hayo yatakuwa ni chachu, lakini pia yatakuwa ni mafunzo mojawapo ya kwenda kuwafundisha vijana namna gani ya kuepukana nayo. Kwa hiyo tuwashukuru sana viongozi, lakini pia tumshukuru Odoumi Mwalimu kwa kuonesha moyo huu, kwa sababu ni mara ya kwanza hii, kama alivyotangulia mwenzangu, kwamba kabla ya mechi kuanza tushapewa zawadi. Kwa jambo la kushukuru pia mojawapo. Kwa tuwashukuru sana, Mungu awape moyo kwenye hilo na miongoze. Nasema ni asante sana, karibuni sana na sana na sana na sana. Karibuni tena na tena na tena na tena. Hata wakati ujao pia muweze kuifikiria Tanga. Asanteni. Sisi ndio washindi wenyewe. Gongo tunawakalisha.
Rangi hata bendera ya taifa haipo hiyo.